Na mtazamaji, hao ni basi la timu ya Yanga hivi sasa ndo likiwa limewasili hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tunaweza tukasema Lupaso. Mashabiki wako hapa vile vile, timu ya Coastal Union ambao wao ni wageni hapa wameshawasili. Young Africans kwa hivi sasa ndo wanaingia hilo basi lao kama wanavyolitazama hapo, ndio wanaingia wakiwa wametangulia kabisa pale na Kingola ambacho kinawaongoza. Mashabiki wanasogea hapa na sisi tupo kukujuza kwa namna gani ambavyo mwanzo mpaka mwisho katika mchezo huu ambao ni mchezo wa kihistoria, mchezo ambao anniversary kwa timu ya wananchi Yanga, ambapo wakishinda leo kwa namna yote ile wanatangazwa kuwa bingwa mara 28, bingwa wa kihistoria, bingwa wa kihistoria mara 28. Lakini kwa hivi sasa wachezaji wamewasili hapa na muda mchache kuanzia hivi sasa wataanza kushuka. Muda mchache kwa hivi sasa wataanza kushuka, lakini hii yote tu ni katika anniversary ya ubingwa wa mara 28. Kama unavyoona uhalisia ndo huu hapa. Wananchi wanawasubiri kwa hamu wachezaji, lakini unaona ndo wanashuka kwa hivi sasa wachezaji na ma security hapa akiwa anatoa utaratibu mzuri, anashuka kocha wa viungo vile vile. Unaona kabisa ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga katika kuelekea katika mchezo huu, ingawa timu haya wameshaanza kushuka moja moja. Khalid Aucho akiwa yuko vizuri na begi lake pale ameanza kushuka hivi leo kuwakabili vijana wa kutoka Tanga kule Coastal Union. Kocha Nasri Nabi akiwa yuko vizuri, anashuka kocha msaidizi Cedric Kaze akifuatiwa na mzee wa kuwajaza Eritrea Ebeneza Makambo Makambovich. Wananchi wanamwamini, wanashuka hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nkane anashuka, Paul Godfrey Boxer yuko hapa, lakini Farid Mussa naye anashuka, Sure Boy Babu Kaju, Dickson Ambundo, Jesus Moloko, Yannick Bangala mzee wa chafu kazi chafu, Abdultalibu Musheli, Dickson Job, Yasin Mustafa, Yas Boy, Crispin Ngushi, Soda Bemba, Juma Shaban, Deus Kaseke, Chico Ushindi, Faisal Salum Abdallah Feitoto. Hao ndi kikosi cha Yanga ambacho kimewasili hivi sasa kuwakabili Coastal Union katika dimba hili la Mkapa. Namna yote ile Young Africans leo watatangazwa kuwa mabingwa wa mara 28 kama akipata ushindi na kuweza kuibuka na ushindi wa aina yoyote ile. Lakini kama matokeo yatakuwa tofauti, tunaweza tukaona utakuwa ni mchezo ambao utakuwa ni wa nguvu wa timu zote mbili, mchezo ambao unahitaji timu nyingi kutumia uelewa zaidi na kila timu itaperform kulingana na kile ambacho kocha amewapa katika uwanja wa mazoezi. Hii ni Mavela.